This is GNN. We give you what's hot, what's new and what's trending all in one package kinomanema tena zaidi. Huu mchongo mzima umepigwa shavu na FX Pesa, fast withdraw, fast deposit, kila kitu. Ukitaka kujoin kuna link ambayo utaweza kuiweka kwenye hapo chini, inapita hapo chini, ha?
Yeah, iko pale. Yeah, imepiniwa na TNN Trending Nairobi Now.
Wanaitwa FX Pesa.
Trading platform.
Au ndio wanatufanya tunapendeza pendeza hivi, unajua?
Kabisa.
Eh?
Yeah.
Na today kwa zile issues ambazo zimekuwa zikigonga headlines tena na tena na tena na tena, ni issue ya mwanamteule.
Yeah. Alpha mwanamteule na mshikaji wake. Yeah, mshikaji wake mnamtambua Hope so sababu ameweza kuwa na amekuwa naye pale hivyo Kenyatta Hospital for sometimes wakati mwanamteule mazee alikuwa down pale hivyo, hakuwa anajiweza, but amekuwa naye pale.
So wanasema sema nini?
Wanasema sema.
Unajua umbea wetu unakuwaga ni umbea ulioidhinishwa.
Yeah. Kabisa.
Umbea una risiti.
Kabisa.
Umbea uliokuja umejipanga.
Na siku ya leo mazee, risiti yetu nani? Watchdog.
Wanasema sema nini?
Wanasema sema mshikaji amekanyagiwa chini sana.
Kisa
Anataka kutoka yani aonekane kwenye limelight.
anataka hey, so ni clout chasing ama inakuwaje?
Umeona? Kuna cloud, kuna uongo. Unajua ni kama walisema huu mwaka lazima kuwe na ukora kidogo.
Huu mwaka
Huu mwaka so kuna venye kuna chumvi iko ndani, kuna sukari iko ndani pale
Kuna ukweli na kuna uongo.
kabisa.
So ukweli ni upi na uongo ni upi?
Ukweli ni kwamba mshikaji wake mteule, mwanamteule anatamani sana wakuwe kama Bahati na Diana.
Mwanamteule Alpha. Oh, so watu wanasema sema.
Wanasema sema hiyo familia
Wanasema sema hiyo familia inajilinganisha na familia zingine ambazo zimeweza kufaulu kwenye maisha.
kabisa. Anataka pia yeye yani akuwe kwenye limelight.
Okay, tukiachana na hayo kabisa.
Sijui, yeah.
Leo tunazungumzia, wacha nikuulize swali.
Ah, uliza.
Naomba tu nikuulize.